Baby,
Baby.
mimi naona muda umefika sasa. Niwahi gari ya mchana ile, maana asubuhi sasa hivi nishachelewa.
Sawa.
Niende huko nikaone nini nakuwa. Si unajua majukumu yetu haya.
Sawa mume wangu.
Si fresh nimetoka.
Kabisa huko kuchicha.
Ah, hapo safari za mikoa hazinaga stress.
Na ulipo handsome.
Kuna mtu anajipanga. Na?
Na ulipo handsome. Sijui itakuwaje huko unakoenda. Kuna usalama kweli?
Ah, usalama mwingi. Si unajua najikubali pia najielewa katika haya yote. Siwezi nikakusaliti mke wangu. Kwa hiyo hivyo.
Ya kweli hayo.
Ah, bwana wewe una maneno mengi sana bwana. Mimi ngoja nikuache.
Subiri baby, nikupe begi maana sio vizuri ukakosa nguo za kubadilisha huko.
Eh, bwana maana yote yote sikawiagi kusahau.
Yaani ninapoelekea hata mimi utanisahau.
Ah, na sikusahau bwana.
Baby hata kisi hutaki.
Ah, just a kiss, usijali. Gari kucha.
Bye.
Mwah.
Mwah.
Kwaheri.
Ah. Hello? Baby. Nilikumisi sana, sio kama nimekusahau. Huu ng'ombe kaondoka, sasa njoo tu enjoy maisha. Nimekupania wewe. Njoo fanya haraka, maana nina upwiru. Alikuwepo lakini hawezi chochote, ulinalala kaa pono. Haya. Haya baby, nakusubiri. Oh, wow.
Baby vipi?
Safi mambo.
Poa.
Nimekumisi.
Jambazi lenyewe kwa jambazi lenyewe.
Ushaondoka baby, ushaondoka.
Eh.
Yaani leo nitaenjoy.
Choko. Nitoka huko naponyata hapa kaswali imekuja kama nina michicha sijui nini.
Leo kuna staili nimeigugo nakwambia. Hey.
Ah, nimeuawa.
Inaitwa kaa huko huko juu kitua ni mimba.
Hapo pazito.
Ni nzuri. Alafu kuna ile ya Ukraine kumevamiwa, unaijua?
Hizo movie hizo ndo style au?
Staili za mapenzi mpya baby, leo nitakupa.
Ah, hapo jamani.
Kuna Urusi kumevamiwa.
Sote na Ukraine.
Hey.
Sasa mimi nitakupa hiyo miogododo. Ushakusikia miogododo eh? Miogododo chini chini.
Baby, hebu nianze kuenjoy mimi mtoto wa watu jamani.
Ah.
Nani?
Mumeo hapa.
Nimeuawa leo. Leo
Karibu mume wangu.
Baby vipi?
kimaoma.
Safi baby, karibu.
Mbona umekawia sana bwana? Shida nini?
Yaani mume wangu, kuna mgeni hapa.
Ah,
Karibu mume wangu.
muda wote huu na naniliu sasa mgeni
Mume wangu huyu hapa anaitwa Ashura.
Ashura. Ah, karibu sana Ashura. Sasa mbona mgeni umemwacha kinyonge hapa na kinywaji?
Mume wangu yani ndo kaja muda sio mrefu.
Ah. Ah. Ujue nimefika lakini sasa usafiri nimechelewa. Kwa hiyo ikabidi niahirishe safari nifanye tu kesho.
Sawa.
Umesimamia umenitisha, nikajua tatizo lako lile limekuna nini tena.
Hamna baby, hamna.
Karibu shemeji, nani Ashura? Karibu sana. Okay.
Baby, ngoja nikachukue maji.
Amchukuli kwanza naniliu. Mbona utamwachaje mgeni hapo?
Sawa baby.
Vipi bwana mke wangu?
Sawa baby.
Shemeji. Kwema huko ulikotoka? Mm. Bwana shemeji. Oh, sawa sawa. Ujue mke wangu alikuwa ananiambia bwana rafiki yangu nini sasa nilikuwa sije kukuona. Shemeji bwana wewe. Shemeji.
Mbali na hii na hiyo. Na hapa tulipo. Ah, shemeji. Shemeji una aibu. Shemeji hapo wanawake wengi sana leo wadaa sasa hivi wanatoka toka ndevu. Yo, unajua kupeti peti. Sasa
Oh no!
nani namba yako ya simu basi? Sawa. Sawa. Shemeji. Ashura, sikiliza. Mimi naamini tutafanya kitu kimoja kizuri. Umesikia? Fanya hivyo basi kabla hajaja huyo. Fanya hivyo basi. Wow. Ah, shida nini sasa?
Ah.
Elewa sasa. Fanya hivyo basi. Fanya hivyo. Tutafanya kitu kimoja kizuri.
Sikiza bwana bro. Ndani joto. Kila kila kichwa. Nitasamehe bwana.
Wewe nani? Wewe nani? Kumbe sio mwanamke, sio Ashura.
Ah, Ashura mdomo wangu California.
Umekuja kufuata nini ndani mwangu? Umekuja kufuata nini ndani mwangu? Oh no! Wewe tulia. Tena hiki sijola cha mke wangu ndio sikiza. Umekuja kufanya nini ndani?
Ah, wa bro sikiza. Kama unataka shilingi ngapi wewe?
Ah, sio shilingi ngapi? Wewe niambie nani? Wewe niambie nani unakuja kufanya nini ndani mwangu?
Ih, kimeshaumana.
Umekuja kulala na mke wangu?
Nani? Mimi Kasongo. Ah, Shula. Jamani. Ah, nisamehe.